Masuala ya afya ambako kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya kaunti 15 hapa nchini Kenya ambazo idadi kubwa ya wakazi huenda haja katika maeneo yaliyo wazi. Takwimu kulingana na kaunti hiyo zinaonyesha kuwa familia 17 kati ya 11 hazina vyoo. Mwanahabari Gloria Milimu alizuru kaunti hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu jinsi injili ya ujenzi wa vyoo inaendelea kusambazwa hadi visiwani.
Hapa ni kisiwani Kirepwe katika kaunti ya Kilifi. Kirepwe ni nyumbani kwa wakazi wapatao 273. Kama binadamu wengine, wao hula na kwenda haja, ila miondoko ya haja ya baadhi yao si ya kawaida.
Nikiwa na haja mimi huchukua jembe na nikalenga mahali kuna kijimsitu na naenda kuchimba, halafu najisaidia, halafu baadaye nafinika na kanyaga kanyaga, halafu naondoka.
Tabia kama hizi zimewafanya wakazi wa eneo hili kuwa katika hatari ya milipuko ya magonjwa, ila hawajui. Si Karisa pekee, asilimia kubwa ya wakazi hapa wanaenda haja katika maeneo yaliyo wazi, vyoo vikiwa 15 pekee. Mmoja baada ya mwingine, wenyeji wanafululiza hadi eneo hili ambapo mkutano umeandaliwa baina yao na maafisa wa afya ya umma. Kwa kawaida mikutano yao hujumuisha mazungumzo pekee, lakini huu wa siku ya leo ni wa kipekee kwani unajumuisha mazoezi kadha wa kadha. Zoezi la kwanza likiwa wazee kuchora ramani ya eneo la Kirepwe mchangani. Shughuli nzima ikiwa hatua ya kwanza ya zoezi linalojulikana kama triggering process kwa kimombo.
The triggering process is a process whereby we bring together the community and we try to enlighten them through different processes that they are eating their own feces, okay? So in this process, when they realize that they are eating their own feces, then now they become aware of the effects or the health effects, and then they take the initiative of constructing toilets and start using them.
Baadhi ya mambo yaliyo katika zoezi hili ni pamoja na kuwatia aibu wakazi wasio na vyoo, na ni wengi hapa Kirepwe wanaonyeshwa hatari iliyopo kila wanapotumia maeneo wazi au vichaka kwenda haja. Ili kusisitiza hili, kila mkazi asiye na choo hulazimika kuwaonyesha wataalamu wa afya wanakoenda haja. Baadaye sehemu ya kinyesi huzolewa. Pale barazani, uchafu huo hutiwa majini na kukorogwa, kisha kusambazwa kwa wakazi ili wanywe. Bila shaka hili huwapa kichefuchefu wengi wao. Hakuna anayeweza kula uchafu kama huu. Je, unafahamu kwamba kwa kawaida mtu huenda haja kati ya mara 4 na 10 kwa siku? Basi tafakari haya. Endapo mtu huyu anatoka eneo ambalo halina choo, basi hali ya afya katika eneo hilo huwa vipi?
The human feces that we defecate in the bush contaminates our water sources. It also contaminates the food that we eat in the house, that we keep it open, the flies come in.
Aidha, baada ya kufunguka macho na kutafakari hatari inayowakodolea macho kama vile ugonjwa wa kipindupindu, kuhara miongoni mwa magonjwa mengine, kibarua sasa huwa kuteua kamati miongoni mwao itakayoongoza wanakijiji katika ujenzi wa vyoo.
These are people who are just found within this village, people who are born here, they are part of this community and they lead the process, but there is no external support that is coming.
Kiini cha kutojenga choo kwa wengi hapa ni mila na desturi. Ni mwiko kwa wanajamii kutumia sehemu moja au hata choo kwenda haja. Gharama pia inachangia.
Umuhimu uko twajua, lakini gharama za kubeba mawe kutoka mainland, kokoto, simiti na kuleta mpaka hapa na kuanza msingi wa choo na kujenga, hapo kuna challenge.
Huku wakazi wa Kirepwe wakikaza kamba kukabiliana na ukosefu wa choo, Wenzao kutoka kisiwa cha Kadaina wanasherekea. Wao wamefanikiwa kuongeza idadi ya vyoo katika muda wa miezi 7. Kwa kutumia vifaa kama hivi ili kujenga choo, wakazi hapa wameweza kuzuia visa vya watu kujisaidia hadharani.
Currently, the village has 50 households. Currently, the ones who have using the constructed toilets are 48, with the exception of 2. But currently, we are in the process of engaging them to make sure at the end of this stage, every house, the 50 house, each one has a toilet. When we started, of course, the main challenges we are facing, of course, one is the financial aspects where someone has to dig into their pockets and construct. But the initiatives we've taken have just been training the community members through the community health units to basically do the uptake the construction among themselves, where most of the construction doesn't even require much materials that are for financial aspects.
Kaunti ya Kilifi imetajwa kuwa mojawapo ya kaunti 15 nchini ambapo watu wanaenda haja katika maeneo wazi.
The average latrine coverage is 83%. So this is average. So it means that probably in other sub-counties, the coverage is low, and in other sub-counties, the coverage is a bit high. For example, in Magarini, the coverage is only 54%, while in Rabai, the coverage is about 87%.
Hata hivyo, serikali ya kaunti hiyo inasema kwamba imeweka mikakati kama vile kushirikiana na wahisani pamoja na kuongeza fedha katika sekta hiyo ili kuhakikisha kuwa kila jamii imejenga choo ifikapo mwaka 2024. Gloria Milimu, KTN News.
Asante sana Gloria kwa taarifa hiyo kuhusiana na masuala ya ukosefu wa vyoo. Kwingineko, wakazi katika eneo la Transmara wameapa kumaliza ukeketaji ifikapo mwisho wa